Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izzi wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isati ila al-ihsan wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ay 'abdu kam yaraka Allahu 'asiya harisan 'ala ad-dunya lil mauti nasiya anasita liqa'a Allahi wal kabra wath-thara wa yawman 'abusan tashibu fihi an-nawasiya law lam yalbasu al-mar'u thiyaban min at-tuqa tajarrada 'uryanan wa in kana kasiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Liya'lama al-insana anna al-mauta masra'uhu wa tahta al-ardi mawtinuhu wat-turaba madja'uhu wad-dudatu anisuhu wal-munkaru wan-nakiru jalisuhu wal-qiyamatu mawqifuhu. Ndugu zangu, tuko ndani ya Rabiul Awwal, mwezi ambao kabisa kabisa amezaliwa Mtume Muhammad. Leo ni siku ya Jumamosi, siku iliyoumbwa ardhi. Kuanzia Jumatatu tulikuwa tunaendeleza habari zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeanza kuelezea kabla ya kuwepo kwake uhai wa baba yake, na tukaelezea majeshi ya Abraha ilipokuja kuichafua Maka na Mwenyezi Mungu akaonesha shani yake, lakini pia nashatihi, kuoa kwake li Sayyida Khadija, lakini pia tukaeleza na miujiza yake midogo na hata na ile mikubwa. Midogo mingi mingi karibia ya 30, na tukagusa miujiza mikubwa miwili mitatu, kwa sababu ana miujiza takriban 1000, na muujiza wake mkubwa kuliko yote Al-Qur'an, ni kitabu cha Qur'an, kitabu ambacho haki expire, kinaenda na zama za sayansi na teknolojia, hakijachelewa. Al-Qur'an al-Karim. Sasa leo baada ya kuona wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tuone uzee wake, lakini tuone mwisho wake. So Mola wake Jalla Jalal alishawahi kumwambia innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni mfu, wao ni wafu pia, wafuasi. Kueleza habari ya kuondoka Mtume Muhammad ni jambo la huzuni. Hata hizi kalenda katika Uislamu zilivyoanza kuhesabiwa, ikhtilafu nyingi ya kimawazo ilikuja. Tuanze tokea kutoka Maka, wengine wanasema tuanze tokea Mtume kuhamia Madina, wengine wanasema tuanze kuhesabu kuanzia pale Mtume alivyokufa. Wengi wakakataa, akasema tukianza kuhesabia pale pokufa ni sawa na kujikumbushia huzuni. So tunampenda sana. Kwa hiyo si mazungumzo ya bashasha, ni ya kuumiza, lakini lazima tuyazungumze, tuyasome kwa sababu yameandikwa. Azwajuhu sallallahu alayhi wasallam 11 mraa, wakeze ni 11. Mtume wetu alikuwa na watoto 7, mbali ana wake wengi, wake zake 11 mraa, la khilaf. Hili jambo halina ikhtilaf. An-nisa'u allati dakhala alayhi ar-rasul au dakhala alayhinna ar-rasul 11 mraa, sittu min Quraishin wa arba'u arabiyatin wa wahidatun min bani Israil. Wake ambao Mtume ashawahi kuingia ndani kwa ajili yao, kutoa nguo kwa ajili yao, wako 11. Kuna mambo ni hususi kwa Mtume Muhammad, kuna mambo kwake ni khassa. Baada la asri hakuna sala, lakini ashawahi kusali baadia baada la asri, akasema shughiltu an rak'ataini, hizi kwa baadia za sala ya dhuhuri nilishughulishwa. Hii ni special kwa Mtume Muhammad, na mambo hususi kwake sisi hatuwezi kufanya. Kwanza sisi wote hakuna mtu anaweza kumiliki wake 10, hasa zama hizi. Huyo mmoja anakutoa jasho, aibu tupu. Huwezi kujikompea na Mtume. Ubishi haujaanza leo, tokea enzi hizo. Miongoni mwa mambo ya khusus, kana yasumu 6 yauman au 7 yauman, alikuwa akifunga bila kufuturu siku 6, wiki, siku 7. Na sahaba wakajaribu kuiga kivumbi, siku 3 tu mtu yuko hoi ataka kuaga dunia, mpaka mwenyewe akasema nani yupo kama mimi? Kwa sababu mimi mwenzenu Mola wangu yut'imuni wa yaskini, usiku nikilala automatically bila kufungua mdomo nalishwa vyakula vya peponi, nanyweshwa vinywaji vya peponi, ndio maana mimi niko stronger. Ana nguvu za watu 50. Aya basi hilo nalo muige Mtume. Huwezi ukamwiga bwana. Historia yake hajawahi kulala, yanalala macho, lakini moyo wake haujawahi kulala kupumzika. Haya ni mambo hususi kwake. Kwa hiyo tunasema fahuwa bashar la kalbashar, ni mtu lakini si kama mimi na wewe mfano wake.
Kwa hiyo kuna mambo hususi kwake tuyache hivyo hivyo, ila Mwenyezi Mungu amemleta kwa sura ya kibinadamu ili don't offer an excuse, usipate sababu. You have got an excuse, ukasema mtume mwenyewe jini ana nguvu kuliko binadamu, sasa mimi nitaweza kuswali swala tano. Fahuwa basharun, ni mtu ana mahitaji, anakula, anakunywa, lakini bado kuna hususi mambo fulani fulani kwake, na si hayo mengi tu, mengi. Miongoni mwa mambo ya hususia kwake ni kuoa mke zaidi ya mmoja anayempenda tu. Wake sita ni Makuraishi wenzie. Wa mwanzo alikuwa Sayyidatu Khadijatul Kubra. Mama Khadija ni mwanamke wa Kikuraishi radhiyallahu ta'ala anha, anaitwa Khadijatu binti Khuwailidin. Huyu aliolewa na Mtume akamzidi Mtume umri. Rasul ana miaka 15, 25, bibi ana miaka 40. Faqama maha bi 25 sana wa hiya 40 sana. Kwa hiyo alimzidi Mtume miaka 15, 15 years. Na waliishi miaka 25, robo karna min zamani, robo karne. Na hajawahi kuongeza mke wa pili mpaka akafa. Alipokufa akamuoa Sauda bintu Zamaa, au mke wa pili. Na baada ya Sayyida Sauda bintu Zamaa akafariki. Alipofariki dunia, Mtume akaoa mke wa tatu anaitwa Sayyida Aisha bint Abubakarin radhiyallahu ta'ala anhuma. Mama Aisha ni mkewe nambari 3. Na Mama Aisha aliolewa akiwa na umri mdogo sana. Aliolewa akiwa na umri wa miaka 6. La mwisho kuwa msaada na watu. Almuslimu manfaa, khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule anayewafaa watu. Wafae watu, saidia watu, kirimu watu kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu inna Allaha fi auni al-abdi ma damat al-abd fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu atamsaidia mtu kama mtu atasaidia ndugu yake. Msikitini usimwone mzee kabeba mfuko, msaidie. Kwenye daladala usione pahala watu wamesongamana, kuna mzee mpishe akae. Kuna mama mjamzito mpishe akae. Muislamu, wafae watu. Sio kila kitu ni kupata tu wewe. Lakini pia usione sehemu watu wanaruka hakuna daraja, weka hata ubao, ni kuwafaa watu. Kuna kisiki kimekaa pahala watu wanajikwaa, we kiondoe. Muislamu haachi tatizo sehemu kabisa. Umekuja msikitini giza, una uwezo tia luku watu wafaiwe, na si lazima mpaka usubiri ile ya kuchangiwa huko. We chungulia tu namba ya luku, siku zimekupanda, ingiza token zako, njoo uingize umeme, hata mtu yeyote asikuone. Khairun nas wanfauhum linnas. Yani kuna mambo ambayo hauhitaji hata kuomba dua nyingi. Si tunaomba dua kweli kweli kama gazeti, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah, lakini kimya, hazitiki, kwa sababu kuna dua zingine zinaitwa dua utafaulin, dua za kimatendo. Dua za kimatendo. Kwanza tumika, vitendo vyako viwe vizuri sana. Utaona mara nyingine hata huombi, yani watu wakisha kushukuru tu, da bwana, wallahi tunamshukuru, yani yule akitokea tumepona. Ukisikia maneno hayo, yani utayaona maisha yako hiyo humadu ukba ni tofauti na watu wengine. Nyie hamuchoki umaskini?
Unajua watu wa motoni wanajijua na watu wa peponi wanajijua hivi hivi. Ufukara ni ahadi ya Ibilisi. We kuna watu wasema wallahi hapa sasa ninachokisubiri nasubiri pepo tu. Haya ya dunia alhamdulillah, dunia sina pressure nao, nasubiri pepo tu, na Allah anampa, anampa, anampa. Allah anampa, anampa. Kwa hiyo mtu man amila amalan saliha min dhakarin au untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah asema hivi, atakayefanya vitendo vizuri hali ya kuwa ni muumini, tutampa maisha matamu, maisha ya kuteleza, maisha mazuri. Umejaa kila kona madeni ya hui, wasipotoka uli siku hiyo ahui. Haya ni maisha tandhanka, ni dhiki. Muislamu hadhukuru dunia, anaidhukuru akhera. Na sifa ya Waislamu wote, dunia inakuja ikiwa ni raghima, nyonge, dhalili, wanaikanyaga. Yaani Waislamu itakiwa dunia isiwapeleke mbio, iwapeleke akhera, na dunia yenyewe inawasumbua. Lakini kila leo na visomo, mimi nitakuwa na hasadi, nitakuwa na nini. Ni kweli unasali, ni kweli unafunga, lakini zile amali za kujibidiisha hufanyi. Wewe si unaona Mtume mpaka anakumbushwa na Mungu kwa niaba ya sisi, wa minal layl fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Na sehemu ndogo ya usiku fatahajjad, kazana, ndio maana yake fatahajjad, jitahidi. Alafu unachojitahidi nafilatan laka, hizi ni nawafili, ni ziada zako, hazikuamrishwa, hizi unajilimbikizia, yani ni extra, hii ni ziada, ni nyongeza ya pembeni kabisa. Asa, kwa uhakika kabisa, an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, Mola wako atakupeleka sehemu tukufu kabisa. Jibidiishe. Hizi ni siri Mtume anamegewa. Tena kana amrun linabiyin huwa amrun liummatihi. Jambo likija kwa Mtume, jambo lake ndo jambo letu sisi, amri kwake ni amri kwetu. Sasa tena yeye qiyamu laili kwake imefanywa faradhi, lakini kwetu sisi akafanya sunna. So wanajua tuko hoi taabani hapa. Tukiulizana lini ulisimama usiku, anasema ilikuwa mkesha wa Lailatul Qadri mwezi 27. Tena ukija msikitini unamuuliza imamu, vipi leo tunakesha tukeshi? Tunakesha. Daku lipo alipo? Hakuna daku. Ah, mimi nitaenda kukesha nyumbani, nenda kulala. Lazima tujisumbue. La mwisho Waislamu, nasema kwa kuhamasisha, sawa eh? Nasema mambo mawili kwa kuhamasisha, tusemeni inshallah. Mimi namshukuru Allah, pamoja nilikuwa niko kanisani, lakini pia niliingia kusilimu nikiwa mdogo kabla ya kubaleghe. Alhamdulillah, nimeanza kuswali zamani, sijai kuacha swala hata mpaka sasa hivi, wala sitarajii. Hili la kwanza. Na kipindi hicho naanza kuswali, mimi nilikuwa najua kuswali usiku ni faradhi. Kwa hiyo maisha yangu nilikuwa sijawahipo kuacha swala za usiku hata siku moja. Lazima rakaa 10, 15 nipige. Umefahamu hilo jambo hilo? Lakini hata hivi sasa sijaliacha. Wiki yenyewe nimesimama na kesho pia nasimama, ili nakuambia kukuhamasisha. Na mimi nakuambia matokeo ya ibadati nayaona kwa umri huu niliokuwa nao na miaka umri wa 37, 38, alhamdulillah na akili timamu. Ni umri mdogo, lakini kidogo joto la dunia naliona. Lakini ahadi ya Allah ni kweli, na mimi naiona ahadi ya Allah, na sioni kwangu tu. Haya ninaokuambieni, msione nakuambieni tu hivi. Yaani siku ya Kiyama huu muda wenu ni amana, nitaulizwa nimekuambieni nini. Basi watu wengi niliowashauri mambo haya ninaokuambieni, wallahi dhahir shahir, wamekuwa na maisha ya tofauti kabisa. Allah si muongo jamanini, ya haya mambo tuache kabisa haya. Yaani nakuhesabia watu 1, 2, 3, mtu kaingia kesh.
Na watu wanakuja kwangu wanajua maskini natoa ijaza. Ah, shehe nimekuona ndo nishaukata. Nini? Sheikh, nataka kuingia kazini. Niandikie kama ni radi, kama ni adhkari ziwe 10,000 ziwe ngapi, mimi nitaka kufanya. Angalia watu walivyokuwa na tamaa ya kheri, na unaona kweli hali zao zinabadilika. Kwa hiyo haya ukiyaacha hapa hapa ndio itakuwa hivyo hivyo. Na sisi ndio Mtume sallallahu akatulea hivyo, shida ya chumvi mpaka kujenga ghorofa, raka mbili, ibada, kumkaribia Allah, fanya hivi. Hakuna njia nyingine, hakuna. Sisi sala tano zishatosha peke yake, tuna mambo mengi sisi. Sisi ni watu wa kujipiga na adhkari kweli kweli muda wote, ni watu wa kumsalia Mtume kwa idadi kubwa kubwa. Itakiwa tusome Qur'ani la mwisho kabisa. Ndio maana nakwambia nusra sisi tunapata kidogo kidogo. Mmoja kati ya waja wema anaambiwa na mwanae, kul la ilaha illallah, anakata roho hivyo, sema la ilaha illallah, asema bu'dan buda, sisemi. Ambia mambo gani haya? Akaambia mzee wangu unakufa kikafiri. Ambia hapana bana, hata nilikuwa sikushughulishi wewe, isipokuwa na uradi wangu wa Qur'ani nilikuwa namaliza juzuu ya 16 sasa hivi. Yani roho inakata, anamalizia kuhitimisha juzuu ya 16. Yani kusoma Qur'ani kwao ni ada. Juzuu ya 16 anamaliza pale na roho yake inatoka. Ambia nilikuwa nakamilisha juzuu zangu. Mimi na wewe tokea asubuhi tumeihama Qur'ani, hatujafungua msahafu leo. Hakuna chochote tulichokisoma. Umaskini unatutokaje kwa mfano? Wewe Ibilisi anaachaje kutushambulia? Wewe hujui kuna madhambi yanatutesa, zinaa, wizi, uongo. Ibilisi katutawala. Mwenyezi Mungu atufungulie inshallah, tulainike roho zetu, tupende mambo ya kheri na tumuadhimishe Mtume ayamina hadha bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin walhamdulillahi rabbil alamin.